Lord. Mbele hatujaenda kwa neno yetu fupi ya leo, yaani sijui wangapi walibarikiwa. Juu mimi nilibarikiwa sana leo, yaani sifa na maabudu, yaani mie nafika na mie naona tu swa niko hapa tu hivi, yaani niko naenda muhewa tu, yaani sijui ama sisi wote tunasema tumebarikiwa. Hatusemi, mbona tunagonjwa? Why are we all nervous? We don't want to say we are blessed. We are blessed, no? So before I go to today's sharing or word, there's a short song in another language that I lived once upon a time,
Kuna mwimbo fulani ambao anaujua toka zamani,
and which is among of the title or the theme of today.
ambayo ndiyo kichwa ama kichwa cha neno letu la siku ya leo.
The song used to go, Abale anga, tiyesese kukhala ndi moyo ozipereka, othandiza anthu ovutika kukweza tsogolo lawo, tithandizika pakuti monga thupi lopanda chikhulupiriro lakufa. Chikhulupiriro, chikhulupiriro chopanda ntchito tikuona chakufa. The song basically translates, brothers and sisters, let's help one another.
Wimbo inasema kwamba sisi ndugu tusaidiane sisi kwa sisi.
And it says, faith without action is pretty much dead.
Inasema kwamba imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa.
So with that being said, our word of today is faith.
Kwa hiyo neno letu la leo ni imani.
As small and short as it might sound,
Kama jinsi itakuwa fupi na jinsi wewe utakavyoichukulia,
faith is one of the biggest components in our way to heaven.
imani ni jambo kubwa ambalo linatuimarisha kwa safari yetu ya kwenda mbinguni.
Some of us might be able to sing when others get blessed along the way.
Watu wamoja wanaweza wakaimba na wengine kubarikiwa katika hiyo.
Pastors may preach and bring others to Christ.
Wapasta wanaweza wakahubiri na kuleta wengine kwa Yesu.
Others may even pray for others and get healed.
Wengine wanaweza wakaombea watu wengine na wakaponywa.
Without faith,
Bila imani hakuna kitu.
it's all for nothing. Because faith is one of the keys.
Kwa sababu imani
It's one of the keys to get us to heaven.
ni jambo muhimu ambalo linatupeleka sisi kwenda mbinguni.
Not myself as being the youth, I'm talking to you youth.
Mimi kama kijana naongea na nyinyi kama vijana,
Because I know our pastors, our mothers, our elders have been in this for a long time.
kwa sababu najua kwamba wazee na mama zetu na baba zetu wameshakuwa katika hii kwa muda mrefu.
So simple question.
Kwa hiyo swali rahisi,
What is faith? Who can tell me?
imani ni nini? Nani anaweza kaniambia imani ni nini?
Youth, I'm expecting you guys to answer.
Vijana, nategemea nyinyi mnijibu.
Faith is like believing and trusting in God, no matter what.
Wanasema kwamba imani ni kuamini katika kuamini Mungu, kutokujali ni yapi yanatokea.
Any others?
Kuna mwingine?
I must start calling names because I look like we're all not.
Naanza sasa kusema watu kwa kuwa sioni mikono inapanda juu.
Because youth, our parents, our pastors, tomorrow their time might be up.
Kwa sababu wazee wetu kesho kesho kutwa saa zao zitakwisha.
Where does that leave us? Where does that leave us?
Na hiyo itatupeleka sisi wapi sisi kama vijana?
So youth, any others in what they determine the word faith means?
So vijana, tunataka nyinyi mseme kwamba ni imani inamaanisha nini? Vijana.
I'll go to my sister, the mama, to tell us something. What do you think faith is in your definition?
Wewe peke yako unajua imani ni nini kama jinsi wewe unavyoelewa.
Mie nafikiria imani ni kuamini kuachana vitu vya mbaya, unaamini Mungu.
So.
Faith is basically letting all your old stuff go and believe in God.
All answers being provided are not wrong.
Majibu yote aliyopewa hayana, yote yako sahihi.
Although in saying that, that is our general understanding of the word faith.
Lakini pia kwa kusema hivyo, lakini hiyo ndio kuelewa kwetu sisi kwa hiyo neno imani.
Now, in modern dictionary, like general dictionary,
Lakini katika vitabu vya kufafanua maneno,
the word faith itself means faith is a deep trust or belief in something or someone, often without complete proof.
lakini katika hii kitabu cha kufafanua maneno nasema kwamba imani
Belief
ni kuamini
in something
katika kitu fulani ama mtu fulani
or someone without complete proof.
bila kupata uhakika ama bila kupata evidence,
Which leads me to another question for you youth.
ambayo pia inanileta katika swali nyingine kwa vijana,
Even our pastors and our mom and our elders.
hata pia kwa wachungaji, kwa wamama na kwa wazee wetu.
Just a show of hands who've seen God.
Sote tupandishe mikono kwa yupe ambaye ameshamuona Mungu.
So nobody has.
So hakuna mtu.
So we all birth, we're all going towards the word faith itself.
Sie wote tunatembelea katika imani.
Neither of us were there before time began.
Hakuna yeyote aliyekuwa pale tangu wakati ulivyoanza.
Neither of us were there when God created the heavens and earth.
Na pia hakuna yeyote aliyekuwa heko wakati Mungu alitengeneza mbingu, nchi na mbingu.
In short, neither of us were here 100 years ago and more and more and more.
Hakuna mtu aliyekuwa hapa katika miaka iliyopita huko nyuma.
Which means we all believe based on faith without any proof.
Kumaanisha kwamba sote tuna imani katika imani pasipo kuona yale mambo.
Now, in general dictionary, we can look at the Bible description of the word faith in the book of Hebrews, chapter 11, verse 1.
Katika kitabu cha Waebrania chapter yake ya 11,
Who can read that for us?
nani anaweza akasoma?
Hebrews chapter 11, verse 1.
Waebrania 11 yake ya kwanza.
Inasema hivi: Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Amen.
Thank you. And the English version of it says, now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Which, if you look at the general this definition and the Bible, is basically the same.
Ukiangalia maana katika vile vitabu vya kufafanua maneno na katika Biblia yote yanamaanisha kitu kimoja.
One time I was having a discussion with a fellow workmate.
Siku moja nilikuwa nazungumza na ndugu yangu wa kazi,
I said to them, all my time as a believer in Christ,
nikamwambia kwamba muda wangu wote kama Mkristo ambaye anaamini katika Kristo
and science as a sort of background of what we all studied in school,
na pia kutumia science na pia katika
and in general, it all leads back to the Bible.
yote inakuleta katika neno la Mungu ambayo ni Biblia.
If you look carefully and consider carefully,
Ukiangalia kwa umakini,
science does not have proof of anything, neither.
science haina uhakika wowote ule wa maisha,
They also believe in what they don't see.
na wote wanaamini katika yale wasioyaona.
Just theories that they have.
Wao tu wana yale statements.
So the dictionary itself and the Bible in the word of faith,
Hiyo kitabu cha kufafanua maneno na pia Biblia
they literally share the same meaning.
zote zina maana moja
In a way or another, the dictionary and the Bible, they're linking.
katika njia moja ama nyingine, lakini Biblia na hiyo nani Biblia vyote vinaendana.
Now, a test of knowledge to youth.
Na pia nataka kuwajaribu vijana.
Who in here can tell me people that were faithful to Christ?
Nani humo anaweza kaniambia watu ambao walikuwa na imani katika Kristo?
Anyone? Yes. Just a name of someone.
Ibrahimu.
Ibrahim is one, yes. Abraham. Another one?
No. Noah.
Noah is another. Another one?
Speak loud so I can hear you.
Ayubu.
Job. Any others? Yes, ma'am.
David.
David, yes. All these people had some sort of faith to God.
Hao wote watu walikuwa na imani katika Kristo, katika Mungu.
And they just weren't people of faith just in general.
Na wote walikuwa wanatembea katika imani.
Now, they believed in something they haven't physically seen before.
Nao waliamini katika kitu ambacho bado walikuwa hawajakiona.
Now, in terms of Abraham, who can tell me what was a way or in a matter of faith that he went through to prove his faith to God? Yes, Amy.
He couldn't have a child in his young age, but he believed that no matter how old he was, so old, he still believed God's going to bless him with children or child.
Amen.
Amen.
That was
Thank you. Yes.
When God told him that he had to kill his son Isaac, he didn't question, but he did as God told him to.
Wakati Mungu alimwambia Ibrahimu amuue mtoto wake, hakumuuliza Mungu, bali yeye alikwenda kufanya kama jinsi alivyoagizwa na Mwenyezi Mungu.
Just like Amy and Mwajuma said, especially what Mwajuma said,
Kama jinsi Mwajuma alivyosema.
with our parents here, just a show of hand, if you heard God's voice, take your only son and take him to the mountain and take the head off. Who can do that?
Kama sisi kama wazazi hapa, je, kuna mtu ambaye anaweza akafanya kama jinsi Ibrahimu alivyofanya kumtoa mwana wake wa pekee ama kusikia sauti ya Mungu inayomwambia kwamba amtoe mtoto wake wa pekee? Nani anaweza akafanya hivyo?
I certainly know if I heard that voice, God said, my son, take your daughter, Mia, and take her to that mountain and I don't know if I'll be going right with that.
Nina uhakika kwamba mimi kama mimi binafsi, Mungu hata nikisikia sauti kutoka kwa Mungu ikiniambia kwamba niende nikamtoe mtoto wangu, siwezi, sijui kama naweza nikafanya. It's not easy, but all for the glory of God I can do it.
That is a very important point. It's not easy.
Hicho ni kitu muhimu sana, sio rahisi.
The only reason why Abraham was able to sacrifice his son
Sababu ambayo ilisababisha yeye Ibrahimu aweze kwenda kufanya hivyo kwa urahisi ni kwa sababu ya imani yake katika Mungu.
is faith. Now, Abraham had no idea if he's actually going to go, take his son or not.
Na Ibrahimu hakujua kwamba ni kweli anaweza akakwenda na kumuua mwanaye.
He was just told, I need your son as a sacrifice.
Alikuwa tu ameambiwa kwamba anahitaji mwanao kama vile sadaka.
Now, Abraham, when he went far into the mountains,
Ibrahimu alivyokwenda mbali katika milima kwenda na watu wengine, akawaambia watu wengine kwamba nyinyi mkae hapa, mimi na mwanangu tutakwenda kule kutembea, tutakwenda kule kuomba.
along with other couple people, he told those people, you guys stay here. Me and my son are going to go walk up there. We're going to pray. So they take their firewood and everything that they needed,
Wakachukua miti na moto,
and then they got into their spot.
wakaenda kule sehemu ambayo aliagizwa kwenda.
Fast forward, Abraham took his son, blindfolded him,
Ibrahimu akamchukua mwanaye na kumfunga kitu katika macho yake na kumlalisha sehemu ambayo aliagizwa na Mwenyezi Mungu.
and led him where he was supposed to be led. Abraham was in the process to,
Ibrahimu alikuwa katika ile nafasi ya kumuua sasa mwanaye.
he was in the process of killing his son as a sacrifice.
Alikuwa karibu amuue mwanaye kama vile sadaka kwa Mungu.
Who's going to tell me what happened after?
Nani anaweza kaniambia kile kilichotokea baada yake?
Yes, Amy.
Then God called on to Abraham and said that this was just a test. Don't actually kill your son. I was actually testing your faith in me.
Ibrahimu alisikia sauti kutoka kwa Mungu ikamwambia kwamba hapana, usimuue mwanao, kwa kuwa hiyo ni majaribu ya imani ambayo nilikujaribu ili nione imani yako katika Mungu.
That's exactly it. Now, Abraham had no idea if God was testing him.
Ibrahimu hakujua kwamba alikuwa anajaribiwa na Mwenyezi Mungu.
Abraham just knew God said, I need your son as a sacrifice.
Ibrahimu kila alichosikia alisikia tu kwamba Mungu akisema kwamba anahitaji mwanao kama sadaka.
And because of faith that he had,
Na kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo hakufikiria mara mbili.
he didn't even think twice. He took his son and then took a hike.
Alichukua mwanaye na kumchukua na kwenda naye.
And then from there, God said to Abraham,
Na kutoka pale Mungu akamwambia Ibrahimu, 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 Hii ilikuwa tu ni jaribu,
Abraham, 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 This was just a test. And you have proven your faith that you have it.
na tayari umeshanionyesha kwamba imani yako ndani yangu.
And from that point, do you know what the name that Abraham was given?
Na kutoka hapo unajua ni jina gani ambalo Ibrahimu alipewa?
Abraham Baba Imani.
Alipewa jina la
Baba wa Taifa.
It was Abraham, father of faith.
Ibrahimu, baba wa imani.
Who knows that story?
Nani anajua hiyo historia?
Wow. Nobody?
Hakuna.
You know, if you're going to stick your hand up, at least, so it can be visible. Because I know here, if somebody came, I have $1,000. Who wants it?
Nafikiri kwamba nikikuja hapa nikisema kwamba nina 1000 hapa, nikisema nani anahitaji, sote tutapandisha mikono.
I'm pretty sure our hands, some of us might even touch the roof.
Sisi sote tutapandisha mikono juu.
We have to be very vigilant about the word of God.
Inabidi tuwe makini sana na neno la Mungu.
We also mentioned our beloved Noah.
Na pia tulisema kwamba kuhusu Noa.
What happened with Noah? Does anybody know?
Je, kulitokea nini katika kipindi cha Nuhu?
Yes, Mwajuma. Only these two ladies are answering in all the youth that are here.
Yeah.
What's going on?
God told Noah that he was going to destroy the earth with rain, and he was telling him to build an ark and tell people about it too.
Mungu alimwambia Nuhu akamwambia kwamba nitakwenda kuangamiza dunia kwa kuutia maji. Kisha akamwambia kwamba ajenge safina ili aweze kwenda kukomboa wale watakao kuja naye.
Just a little bit of extra to the Noah story. If somebody
Pia kwa kuongezea katika hiyo historia ya Noa,
please read us in the book of Hebrews
mtu mmoja asome katika kitabu cha Waebrania 11
11, verse 7.
ya ile yake ya 7.
Ibrania.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
Amen. Thank you.
Hebrew 11:7 says, by faith Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear, prepared an ark for the saving of his household, by which he condemned the world and became
The righteousness.
the righteousness which is according to the faith, Father Abraham.
That speaks about faith again.
Hiyo tena inaongelea kuhusu imani.
Now, Noah was based going on the things that he's not yet seen.
Na Nuhu alikuwa anakwenda katika mambo yale ambayo bado alikuwa hajayaona, lakini alikuwa na imani katika wakati fulani
But he had faith. At one point, the things that God has warned him will happen. The things that God warned him will happen.
vitu ambavyo Mungu alimwambia ama alimwambia vitakwenda kutokea.
So Noah went on and built an ark as instructed,
So Nuhu akaenda na kujenga safina kama jinsi alivyoagizwa na Mungu.
and included 2 by 2s of every creature that God created.
Na pia akakwenda kuleta minyama kila mbili, minyama mbili mbili
Those that walk among the earth,
kwa wale ambao wanatembea katika dunia,
those crows among the seas,
wale vile ile minyama ambayo inatembea katika maji
and those that flies among the stars.
na hizo zote ndege zinazopaa angani.
All these animals were included 2 by 2s.
Hiyo yote minyama ililetwa katika safina mbili mbili.
Now, Noah did not question God. With all these instructions you've given me, how am I going to get 2 by 2s?
Na Nuhu akumuuliza Mungu kwamba hivi vitu nitavipataje ama nitafanyaje?
These animals.
Alifanya yale aliyoagizwa na Mungu na kuyatimiza.
An animal that lives 2,000 miles from here, how am I going to be able to get that in the ark?
Ndege, nyama ambayo inaishi mbali sana nitaichukuaje kutoka kule na kuileta hapa? Akumuuliza yote maswali.
But faith, he knew one way or another,
Lakini imani, alijua kwamba njia moja ama nyingine hizo nyama zitakuja.
those animals will come And he was able to lead those animals in the ark.
Na alikuwa na uwezo wa kuendesha hivyo vyote vitu.
Which means With the things that we haven't seen,
Kumaanisha kwamba kuna vitu ambavyo bado hatujaviona na vitu ambavyo vimetokea toka zamani.
with the things that have happened a long time, with faith, we'll be going somewhere.
Katika imani tutaweza kwenda sehemu fulani.
With faith, the kingdom of heaven will be ours to reach.
Katika imani ufalme wa mbinguni utakuwa ndani yetu.
Now, there's a little bit of interesting story that happened in the Bible.
Kuna historia fulani ambayo ilitokea katika Biblia naipenda.
Story of Cain and Abel. Who knows about it?
Historia ya Kaini na Abeli.
Now, faith is our theme of today.
Sasa imani ndiyo kichwa chetu cha neno siku ya leo.
In the same book of Hebrews 11 verse 4,
Katika hii kitabu hivyo hivyo cha Waibrania 11:4,
who can read about faith for our beloved Abel?
nani anaweza akasoma kuhusu imani?
Waebrania
Waibrania
11:4.
11:4
11:4.
Yes.
inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Amen.
Amen.
And in the book of Hebrew 11:4 says, by faith Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain, through which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gift, and through it he being dead still speaks.
The book of Hebrews 11:4, with the story of Abel,
Katika kitabu cha Waebrania 11:4
it speaks on Abel's faith.
inaongelea katika imani ya Abeli.
Abel had so much faith,
Abeli alikuwa na imani kubwa sana.
he was able to give God a very value offering.
Alikuwa na uwezo wa kumpatia Mungu kitu fulani ambacho kinampendeza Mungu.
So value that Cain could not reach of it.
Kilikuwa kina thamani kubwa ambayo hata yeye Kaini hangekifikia.
With that much faith and that much gift or offering that Abel gave,
Na hiyo imani ama hiyo sadaka ambayo yeye Abeli alimtolea Mungu,
just like Noah, Abraham, and Abel,
kama jinsi Noa, Ibrahimu na Abeli
they were all considered as righteous.
wote walikuwa wanahesabiwa kuwa haki mbele za macho ya Mungu.
Faith give us the power of righteousness.
Imani inatupatia nguvu ya utakatifu mbele za macho ya Mungu.
All these stories and all these things that happened,
Hizi zote historia na haya mambo yote ambayo yameshatokea,
these people were given all these powers and all these righteousness
hawa watu walipewa hizo zote nguvu na kupewa na kuwa watakatifu kwa sababu ya imani ambayo walikuwa nayo.
because of the faith that they have. Now, in the Bible,
Katika Biblia
there's a story of a person who saw the kingdom of heaven without dying. Does anybody know about that?
kuna mtu ambaye aliona ufalme wa mbinguni pasipo kufa.
Now, I want to hear from youth. Who is that?
Nataka nisikie kwa vijana, huyo mtu alikuwa ni nani?
John? There's one particular person who reached the kingdom of heaven without dying. Youth, who is it? Come on, youth, you're killing me.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi najibu.
Yes.
Sina uhakika lakini nafikiri ni Enoch.
Does everybody agree with that? Youth, does everybody agree with that? Hands up for yes. Hands up for no. Okay. So there's two people in particular, but today we're speaking about Enoch. But Enoch and Elijah were the people who reached.
So walikuwa ni watu wawili, lakini siku ya leo tutakuwa na kuongelea kuhusu Enoch, lakini kulikuwa Enoch na Elia, ndio watu ambao walikwenda mbinguni ama waliona ufalme wa mbinguni pasipo kufa.
Now in the book of Hebrews 11:5, it also says,
Katika kitabu cha Waebrania 11:5 nasema, katika imani
by faith, Enoch was taken from this life.
Enoch alichukuliwa kutokana na haya maisha.
Just think about that line for a second.
Just wewe fikiria hivyo hivyo nilivyosema.
By faith, Enoch was taken from this life.
Katika imani Enoch alichukuliwa kutoka katika haya maisha.
Do you know how much faith you've got to have for you to just be lifted from this life?
Unajua ni imani namna gani ambayo inachukua ili uweze kwenda kunyakuliwa pasipo kufa katika ulimwengu?
Because I believe from all our standing, for us to reach the kingdom of heaven is through death.
Kwa sababu kama jinsi mimi ninavyoelewa, kwa kuona ufalme wa mbinguni ni lazima sote tutakwenda kuonja mauti.
But because of Enoch's faith,
Lakini kwa sababu ya imani ya Enoke alinyakuliwa na Mwenyezi Mungu.
he was just lifted. And the Bible continues to say,
Biblia inaendelea kusema
So that he did not experience death.
So yeye akufariki.
Enoch just went. He never really died, did he?
Enoki alipanda tu, lakini hakuweza kwenda kuonja mauti.
Just to rephrase, for us to reach the kingdom of heaven, he has to go through death.
Sisi kwa kuona ufalme wa mbinguni ni lazima tufe.
The Bible continues, says, he could not be found because God has taken him away.
Maandiko yanasema tena hakuonekana sehemu yoyote, kwa sababu Mungu alimchukua na kwenda naye.
For before he was taken,
Kwa sababu kabla hajachukuliwa alikuwa anapewa amri
he was commended as one who passed God, who pleased God.
kwamba alikuwa anasemekana kwamba yeye ndiye mwanadamu ambaye alimpendeza Mungu zaidi.
And verse 6 adds,
Na katika hiyo hiyo mwandiko anasema kwamba chini yake,
and without faith, it is impossible to please God.
na pia bila imani ni vigumu kumridhisha Mungu ama kumpendeza Mungu.
Because anyone who comes to him must believe that he exists
Kwa sababu yeyote anayekuja kwake anaamini kwamba yeye yuko kabisa, yeye ni kweli.
and he rewards those who internally seek him.
Na anawapatia zawadi wale ambao wanamtafuta Mungu kwa roho na kweli.
The Bible tells us, without faith, it's hard to please God.
Maandiko yanasema bila imani ni vigumu sana kumpendeza Mungu.
Without faith, it's difficult to make God happy.
Bila imani ni vigumu kumfanya Mungu akutabasamie.
Without faith, it's difficult to make God dance.
Bila imani ni vigumu sana kumfanya Mungu aweze kwenda kucheza na furaha.
Which means the faith that you have,
Kumaanisha kwamba imani uliyokuwa nayo unaweza ukamfurahisha Mungu.
you can please God. With the faith that you have, you can make God joyful.
Imani uliyokuwa nayo unaweza ukamfanya Mungu atikisike.
With the faith that you have, God will smile every single time.
Ile imani uliyokuwa nayo Mungu anaweza akatabasamu akikuona.
So the question to you,
So swali ya leo,
why is faith so important?
kwa nini imani ina umuhimu sana?
Let's talk physically, not spiritually.
Tuongee basi katika mwili, sio kiroho.
Why is faith so important? I believe in physical being,
Na imani kwamba katika mwili,
faith is being faithful physically or personal character. It helps develop self-discipline, earns a good reputation, and demonstrates integrity.
imani yenyewe inakwenda kukupatia wewe ukuwa na adhabu kwa.
So faith is being faithful physically or personally as a character.
So imani ni kuwa na imani kimwili na pia kiroho.
It helps develop self-discipline,
Inasaidia kukupatia maendeleo,
earns a good reputation,
kukuwa na sifa njema
and demonstrates integrity.
na pia kuonesha ule wema kwa watu wengine.
So, in short way of saying physically, faith is a factor that you have in your life that can prove your integrity.
Imani ni kitu ambacho kinakupatia,
Integrity, honesty.
ambayo inakufanya wewe uweze kuona kuonekana kuwa mkweli.
Because if you have a very strong faith,
Kwa sababu kama una imani kubwa,
there is no reason for you to lie.
hakutakuwa maana ama sababu yote ile ya wewe kudanganya mtu mwingine.
Because if you have strong faith, all your friends won't take you into wrong direction,
Kwa kuwa kama una imani kubwa, marafiki zako wote hawawezi kukuchukua njia zilizokuwa mbaya ama tofauti, ambayo inakupatia wewe ile adhabu kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili ya mwili wako.
which gives you that strong discipline, self-discipline. Now, spiritually,
Na pia kiroho,
faith strengthens
imani inakupatia nguvu ama inakuimarisha na inakupatia uhusiano ule mkuu ambao ni wewe kati ya wewe na Mwenyezi Mungu, na kukupatia ulinzi katika safari yako ya kiroho na pia katika mwili.
connection with God and provides guidance in our spiritual journey as well as our physical. Because if you have strong faith,
Kwa sababu kama una imani kubwa,
you will obey the word of God.
utakwenda kutii yale maneno ya Mungu.
And when you obey the word of God,
Na pale unapo heshimu yale maneno ya Mungu,
it's been said that the word of God is guidance.
inamaanisha kwamba wewe utakwenda kuongozwa na yule Roho wa Mungu.
So if you believe the word of God,
Kumaanisha kwamba ukiamini katika Kristo ama ukiamini katika maneno ya Mungu, umeenda katika njia iliyokuwa sahihi.
you're being guided into a right direction. Faith.
Imani.
That is one of the things that it does for us.
Hiyo ndiyo kitu ama ni jambo mojawapo ambao imani inatupatia ama inatusababisha tufanye mambo kama haya.
Faith also
Imani pia
gives us a strong boost.
inatupatia, inatuimarisha,
It gives us a head start
inatupatia, inatuambia mambo yanayokuja hapo mbeleni
into the journey towards Christ.
ambayo itakuwa na kutusaidia sisi katika safari yetu ambayo tuna.
Because everyone who's here today
Na pia kwa sababu kila mmoja wetu hapa
Believes that God exists.
Ana imani kwamba na anaamini kwamba Mungu yupo.
None of us have seen God, but we know God exists.
Hakuna ambaye ameshamuona Mungu, lakini sote tunajua na tuna uhakika kwamba Mungu yupo.
And I believe with the strong faith that we all have,
Na nina imani kwamba na hii imani iliyokuwa nzuri ama iliyoimarika,
even though reaching the kingdom of heaven has to go through death,
hata kama kwa kufikia ufalme wa mbinguni lazima tufe, nina imani hakutakuwa mmoja wetu atakayebaki hapa.
I believe none of us will stay behind. Because faith is a really important factor.
Kwa sababu imani ni kitu ambacho muhimu sana katika safari.
Yes, as a Christian, there's other factors that you have to follow.
Ndiyo, kama Mkristo kuna mambo mengine utayafuata,
But faith is among those factors.
lakini imani ni mmojawapo wa hayo mambo ambayo unastahili uwe nayo kama Mkristo.
Because it's been said, not just by myself, not just by Pastor here, also before time,
Kwa sababu imesemekana, sio kwamba ni mimi, sio kwamba ni pastor pale, hata hapo zamani,
faith without action
kwamba imani pasipokuwa na matendo, hiyo imani imekufa.
is nothing. So today my message to you is,
So siku ya leo message yangu ni kwamba
if you deem yourself to be faithful,
ukijifanya wewe kuwa mtakatifu,
your action has to lead how faithful you are.
wewe yale matendo yako ni lazima yaweze kwenda kuonekana ama yaendane na ile imani yako.
Because you can't say, I'm a believer and I believe that God is and I have faith,
Kwa sababu hauwezi ukaamini kwamba Mungu yupo na kuwa na imani,
when your actions do not prove that.
lakini mambo unayoyafanya ni mambo yasiyostahili ama yasiyompendeza Mungu.
Especially with a lot of young people.
Sasa hasa hasa kwa vijana, siku ya leo tuko hapa,
Today we're here. We believe that God is.
tuna imani kwamba Mungu yupo, tunamsifu na kumwabudu Mungu, tunaimba, tunasoma neno la Mungu, lakini tukitoka huo mlango, yani ni kama vile tunaanzia mwanzo, hatujui chochote tena.
We praise, we worship, we sing, we read the word of God. But once we exit these doors, it's as if we know nothing. You catch a few of young people in the corner doing God knows what.
Unaona watu wengine ama vijana ambao wako katika kona wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu.
One time it was like 11 p.m., where I was.
Siku fulani hivi ilikuwa ni mida ya saa
It was like 11 p.m. at night.
5, saa 5 usiku.
I had a friend of mine who was a youth leader in a different church.
Nilikuwa na rafiki yangu ambaye ni kiongozi wa vijana katika kanisa nyingine, rafiki wa karibu sana wangu.
A very close friend of mine. Now, back then, this was when I was a rebellious child.
Na hapo zamani nilikuwa niko kijana ambaye alikuwa mgumu wa kuelewa.
Yeah, at that time, I was not in church.
Katika hiyo kipindi nilikuwa siko katika kanisa.
At that time, I had earrings, I had dreadlocks, I've done literally everything.
Katika hiyo kipindi nilikuwa niko na madread, nilikuwa na ma earring na kila kitu.
So I was home one time.
So nilikuwa nyumbani siku moja,
A friend of mine calls me.
rafiki yangu akanipigia simu.
And he says, my friend Simba, I see that that friend of yours who's a youth leader here.
Akasema, rafiki yangu Simba, nimeona rafiki yako ambaye ni kiongozi wa kanisa hapa.
So I said, where is here?
Mimi nikasema kwamba
Where is here? Because they just said here. They didn't say where the place.
unasema kwamba hapo ni wapi? Kwa maana unasema hapa yuko hapa, sasa hapo ni wapi?
So where is this here? Where is it?
Sasa hapo ni wapi niambie.
My friend tells me, I might be a little bit drunk,
Rafiki yangu akaniambia labda anaweza kuwa nimekunywa pombe,
but my mind is still working.
lakini akili yangu bado inatumika.
He tells me, I'm in the clubs.
Akaniambia kwamba niko katika klabu ile ambayo unaendaga kule usiku.
So I said, so this was Saturday night,
So hiyo ilikuwa ni siku ya 6 usiku.
and I know tomorrow is Sunday,
Na najua kwamba kesho ni siku ya Mungu.
and I know my friend is a youth leader.
Na najua kwamba yule rafiki yangu ni kiongozi wa vijana ndani ya kanisa.
And I said, so you're meant to tell me my friend who's a youth leader is clubbing so he can go to church in the morning.
Nikamwambia rafiki yangu, kwa hiyo unaniambia kwamba yule rafiki yangu ambaye ni kiongozi wa vijana ndani ya kanisa yuko huko siku ya 6, alafu siku ya Mungu tena anakwenda kuongoza vijana ndani ya kanisa?
And he says, yeah.
Akasema kwamba ndiyo.
And he says, let me take a photo in case I might be wrong.
Akasema kwamba acha basi nimshike picha basi nikutumie kukuhakikishia.
My friend captured a photo and sent it to me.
Rafiki yangu akampiga picha na kunitumia mimi.
I was looking on my phone and I said to myself,
Nikaiangalia katika simu yangu, nikasema katika nafsi yangu kwamba mimi hapo zamani nilienda kanisani na pia nikatoka.
me, once upon a time, I went to church and then I left. Now I'm looking for a fellow youth of mine
Na sasa naangalia namtafuta kijana mwingine ambaye anaendana na mimi, ambaye atakwenda kunipatia, atakwenda kunishawishi
who encouraged me and tell me, my friend, maybe you should start, seeking Christ.
na kuniambia kwamba kunishawishi kwamba rafiki yangu labda unaweza kuachana nayo mambo ili ufuate Kristo.
And I thought maybe my friend who's a youth leader will give me a head start somewhere.
Nikafikiri kwamba yule rafiki yangu ambaye ndiye kiongozi wa vijana katika kanisa atakwenda kuniongoza ama kunishawishi kukuja kwa Kristo.
I'm sitting there looking that photo and I said,
Nikakaa chini nikaangalia ile picha,
I think I'm going to be lost forever.
nikasema kwamba basi hapa nitakuwa Yani mazima, siwezi tena nikarudi kwa Kristo.
Because if a youth leader is doing this right now,
Kwa kuwa kama yule kiongozi wa vijana anafanya mambo kama na yale,
because as youth of Christ,
kwa sababu kama vijana wa Kristo,
those are not our things that we should associate with.
hayo sio mambo ambayo tunabidi tukue tunayafanya.
So I said, when am I ever going to go back to church if this is the case?
So nikamwambia, nikasema kwamba ni kwa nini sasa niende kanisani na wakati mambo kama na haya yanatokea?
I might as well stay and make my hair grow even more.
Ni vizuri hata tu nikae nyumbani nizidi kukuza zangu dread tu nikafanya mwenyewe.
Maybe buy new earrings just in case.
Hata basi tu ninunua hata mahereni mapya.
Because these youth leaders who are doing this, me, I don't stand a chance.
Kwa sababu hivi viongozi vinafanya mambo kama na haya katika kanisa.
So I saw a friend of mine the day after.
So nikamwona yule rafiki yangu siku inayokuja.
I asked her, so you as a youth leader,
Nikamuuliza, kwa hiyo wewe kama kijana wa kanisa ulikuwa unafanya nini katika baa?
what were you doing last night? Me, I'm here thinking maybe you should be preparing, some sort of something.
Mimi niko hapa nikifikiria kwamba wewe uko pale unaandaa mambo fulani ya kanisa kesho.
I was told that you are there in the clubs.
Lakini nikaambiwa kwamba ulikuwa katika klabu.
So what is going on?
Sasa mambo ni biko aye.
My friend
Rafiki yangu akasema
said, these days I've been very stressed.
siku hizi zimekuwa zimenichanganya sana.
So I thought maybe if I should go there,
So nikafikiri kwamba nikienda pale, nikienda kupati pale kwa muda mfupi, naweza nikajisikia vizuri.
party a little bit, I might feel better. At that time, even though I wasn't going to church,
Katika huo muda hata kama sikuwa nakwenda kanisani,
even though I've done what I've done,
hata kama nilishafanya yale niliyokuwa nayafanya,
I knew I had a little experience as a believer.
nilijua kwamba nilikuwa na kitu fulani ambacho kiko ndani yangu kama Mkristo.
I said, my friend, did you think about praying?
Nikasema, rafiki yangu, ulifikiria kuhusu kuomba?
Did you think about reading the Word of God a little bit?
Ulifikiria kuhusu kusoma neno la Mungu?
And she says, nah, I pretty much just decided this last minute.
Akasema, no, sikufikiria, nilifikiria hayo hapo nilishamaliza mambo yote.
So I said, your first instinct, your first choice
Nikasema kwamba chaguo lako la kwanza kama kijana wa Kristo ni kwenda katika klabu kupati, kwa sababu umechanganyika ama una mawazo mengi.
as youth of Christ is to go to the clubs first because you're stressed. A lost person like me,
Na mtu kama mimi niliyepotea,
how am I going to be able to return to Christ?
nitarudiaje kwa Kristo?
We had a few discussion here and there.
Tulikuwa na maongezi hapa na pale.
And I said to my friend, me, I'm not trying to get into your personal life,
Nikasema kwa rafiki yangu, sio kwamba nataka kukuingilia katika maisha yako ya kibinafsi, lakini kama kijana
but as a youth and as a fellow youth as yourself,
na kama mimi kama kijana mwenzako,
youth tend to listen to other youth more than they listen to adults.
vijana huwa wanasikiliza vijana wenzao kuliko jinsi wanavyosikiliza wengine.
So if you give a youth a bad information or lead them into a wrong way,
So kama unamwambia kijana mwingine mambo yasiyopendeza ama kunampeleka katika njia ya tofauti,
I can guarantee over 90%
na kuambia kwamba katika asilimia 90 au watu watakwenda kukufuata wewe.
they will follow that way. Yes, pastor might say this,
Ndiyo, pastor anaweza akasema mambo fulani, mama na baba wanaweza akasema hivi, lakini hawezi wakamsikia yeye.
mom and dad might say this, but they won't listen to that. But once they're with you, what you say, they'll be like, that was wrong.
Lakini wakikuwa na wewe, yale unayoyaongea watakuwa kwamba oh, kumbe baba alikuwa anaongea mambo ya upuuzi.
The fun is over there.
Yale mambo mazuri yako kule upande wa pili.
The fun is over there. And before you know it, you lost one.
Na kabla hujatambua utakuwa na wewe umeshapotea.
You lost two. You lost one, you lost two.
Na utakuwa umepoteza moja, umepoteza mbili.
So, youth,
So vijana,
let's know what we're doing.
tujue kile tunachokifanya.
Let's know what our purpose is.
Tujue sababu yetu ya maisha.
Because at the end of the day,
Kwa sababu katika siku za mwisho ama katika siku za mwisho,
I know our parents know this for sure.
najua kwamba baba zetu ama mama zetu wanajua hivi.
And I know most of us are being taught by our parents.
Na najua wengi wetu tumeshaambiwa hayo na wazazi.
Wewe masikio yako nikikwambia inaingia huku inatoka huku.
You, your ears, whatever I told you, you never listen. All goes on this ear and go out the other.
Yaani inaingia hapa, yaani wewe usikii yake.
So you never listen.
I know our parents have taught us that.
Najua kwamba baba zetu ama mama zetu washaga tuambia hayo.
But once we leave home,
Lakini wakati tunatoka nyumbani, tunaenda shuleni, tunaenda katika mambo ya michezo, tunaenda kazini,
we go to school, we go sports events, we go work. What our youth tell us over there,
yale ambayo vijana wanatuambia kule kazini ama wapi, yale ndiyo tunayoyakubali zaidi ya wazazi.
we said that this is it. We forget that our parents have experienced what we experience today.
Tunasahau kwamba wazazi wetu wana experience nyingi sana kutushinda sisi.
As our pastors,
Kama wapasta wameshayaona haya mambo zamani na wanajaribu kututenganisha na yale mambo maovu.
they've witnessed these things before. And they're trying to prevent us from going to the same path they did. So, youth
Kwa hiyo vijana na kanisa kwa ujumla,
and church together. Faith is very important.
imani ni kitu muhimu sana.
Faith is an element or a factor
Imani ni mojawapo wa silaha yetu ambayo inatupeleka kwenda mbinguni, kwa sababu
which leads us to go see Christ. Because we will die one day and we will not see God.
tutakufa siku moja na hatutamuona Mungu.
But that judgment day, when the day comes,
Lakini hiyo siku ya hukumu inayokuja, moyo wako utahukumiwa, na imani
your heart will be judged. And your faith will also be among the things that will be judged. Your faith will be one of the things that will be judged.
yako ndiyo itakuwa mojawapo wa kitu ambacho kitakuwa na hukumiwa, kama jinsi Ibrahimu, Noa, Abeli na Noa, hao wote watu
Just like Abraham, Noah, Abel, Noah, all these people, they were considered as righteous
walikuwa wanachukuliwa kuwa watakatifu kwa sababu ya imani yao.
because of their faith. Ask yourself this.
Jiulize peke yako hii.
When that day comes,
Je, hiyo siku inapokuja,
will you be considered as righteous because of your faith?
je, utakuwa umechukuliwa kuwa mtakatifu kwa imani yako?
If not,
Kama sivyo hivyo, kwa nini ukose kubadilika saa hivi?
why not change now? It's never too late.
Kamwe haiwezi kuwa sasa ushachelewa.
Time is now.
Saa ni saa hivi.
Tomorrow is not promised.
Kesho hauahidiwi kesho.
The only thing that is promised is yesterday.
Kitu ambacho kimeahidiwa ni siku ambayo iliyopita.
Don't say, I'm waiting, maybe tomorrow morning I will start.
Usifikirie kwamba aseme hapana, nataka kusubiri hata kesho asubuhi ndipo nitakapoanza, kwa sababu leo unaweza kuwa ni siku yako ya mwisho.
Because today might be your last chance. So start now.
Kwa hiyo anza leo kijana.
Start fixing your faith now.
Anza kuwa na imani siku ya leo.
So that one day, God
Kwa sababu siku moja Mungu
can say with confidence,
atakwenda kusema na ujasiri kwamba mtoto wangu, wewe ni mtakatifu.
my child, you are righteous. May the gate be open for you.
Kwa hiyo umefunguliwa mlango wa uhai.
And that's the short message I have for us today.
Na hiyo ndiyo message fupi ambayo.